Unanitukana mimi?
Ya ukweli na mtoto wangu umpati, umwangalie.
Oya mwanangu tulia basi. Tulia basi.
Umpati mtoto wangu wewe.
Aka kananitukana mimi.
Njoo kae. Mambo vipi? Niko hapa leo kuongea na wale YouTubers ambao ni beginner kwenye YouTube, wana akaunti zao changa, pengine hawajafikisha subscribers 1000, lakini wana uhitaji wa kufikisha hizo subscribers. Basi nitafute kwa namba hii hapa kwa bei nafuu sana. Nitakutafutia subscribers na utakuwa mwanafamilia kwenye YouTube. Tunakuwa tunafanya collaborations za video ambazo zinaenda viral. Karibu sana Mr. Raymore, ujiunge kwenye familia ya YouTube. Sawa, watazamaji, hapa sasa tunachokifanya sasa hivi tunawapigia wazazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka tuweke usawa pande zote mbili, kwa sababu ndugu Ally ashakubali kwamba ataendelea kutoa matumizi kwa mtoto, sawa, na ndugu yangu Isabela naye karidhia kwamba lakini lazima tuweke, si ndio, ushahidi kwa wazazi, lazima nao pia washauri, si ndio maanake. Sasa mimi nafikiri wewe ukampigia mzazi wako, si ndio? Kila mtu atampigia mzazi wake jamani, eh? Unaweza umesema una salio?
Yeah, sina salio.
Okay, weka hata una. Sawa. Okay, wakati anaendelea kumpigia mzazi wake bwana, tuko na udhamini kutoka Tronics, Kariakoo Mtaa Likoma na Grey. Hawa ndugu zangu wana chaja mpya, fast charge ambazo zimekuja, of course ni nzuri sana. Na uzuri wa hizi charger zina pods mbili, ni fast charge. Wako kwa Kariakoo Mtaa Likoma na Grey. Kwa wahitaji bwana, wana accessories zote kwa bei ya jumla na reja reja. Mpigie mzazi mwanangu. Na hapa wenzangu udhamini wajue. Nakata.
I think mtandao.
Pigie tena. Akimaliza kupiga na utapiga. Utamuomba kama wataweza kuja, sawa. Kama
Okay, mama akapokea. Halo?
Halo, habari?
Safi mama, shikamoo.
Marahaba. Naongea na nani?
Mwanao Ally.
Eh?
Ally mwanao.
Ah, mbona unabadilisha sana namba?
Ah,
Eh, uko unasemaje?
mami na shida nataka unisaidie.
Unasema?
Na shida nataka unisaidie.
Eh, shida gani?
Mama, mimi hapa nipo na mama Thairani.
Eh.
Kuna vitu fulani hivi nataka uje unisaidie kuviweka sawa.
Eh, tena wewe yani kila siku nazungumza na wewe ni swala hilo hilo.
Mama njoo bwana unisaidie please.
Kwani wewe huyo mwanamke unachomng'ang'ania yeye, unachomng'ang'ania kitu gani? Ah, mimi ugomvi wenu mimi nimeshauchoka bwana. Ah, mimi nakusaidia nini sasa?
Mama njoo bwana unisaidie.
Eh?
Lakini mama si nimekuomba, naomba unisaidie, njoo please.
Ah, nakusaidia vipi sasa sielewi.
Nataka
Nikusaidie nini?
utaelewa hapa hapa tu mama ukifika.
Nakusaidia nini? Eh.
Kwa sababu kwenye simu siwezi nikakuelezea kila kitu. Ila nakuomba sana mamangu, fika basi hapa kwanza nilipo. Alafu kila kitu utajua na hapa hapa tutaongea vizuri. Mama,
Yaani hiyo simu yako kwanza unaweka mimi sielewi unaongea nini, sikusikilize vizuri. Hebu ongea
naomba ufike hapa nilipo mama. Alafu kila kitu utakielewa hapa.
Mwambie aje mpaka makumbusho.
Sasa basi hapa utafika mpaka makumbusho
Apande tu boda, apande.
au panda tu boda mama.
Tutamlipia.
Tutakulipia huku huku.
Yaani unanisumbua wewe na huyo mtu wako huyo wewe, unanisumbua wewe na huyo si mama huyo nani Sabela wako wewe. Kila siku nazungumza na wewe. Sabela wa nini? Haya, mimi nakuja. Ila waandae pesa hiyo wa boda boda. Mimi sina hela. Ndio kwanza narudi sasa hivi kutoka kazini mwenzio.
Haya mama, itakuwa mwanzo na mwisho.
Haya, nakuja.
Haya.
Oya. Mako mbona mkali hivi hapa? Tutatoboa kweli hapa. Oya, alivyofoka kwanza. Anyways, tunamsubiri mama yake Ally, tumpigie bi mkubwa wetu. Tuone naye atasemaje, kama naye anakuwa mkali kama mama yake Ally. Fresh, kama anakuwa mkali kama mama yake Ally. Au nawe pia una salini?
Siwezi kukosa salio mimi. Hello.
Yani.
Kati nipige tena.
Halo?
Hey, hello.
Mhm.
Mama, uko wapi?
Niko nyumbani.
Sasa mama, nimekutana na Baba Thailand. Eti leo nimekutana na Baba Thailand leo.
Wapi tena mwanangu?
Eti kafika bei.
Unasema
Kafika bei, anataka kuanza kumhudumia mwanae. Ikiwezekana amchukue kabisa.
nini? Hebu rudia.
Ndio hivyo.
Labda sijakusikia vizuri, unasemaje?
Amefika bei, sasa hivi kajipata, anataka aanze kutoa huduma vizuri kwa mwanae na ikiwezekana amchukue. Kwa hiyo hii simu mamangu, popote ulipo, request iwe gari nitalipa, iwe bajaji, request njoo na kutumia location. Uje ujionee mwenyewe ya maajabu.
Haya, so hivi huyo ananijua vizuri, ananisikia. Na request sasa hivi nakuja, nitumie location.
Mama, na kutumia location sasa hivi hapa.
Haya, poa.
Haya mama. Yaani mtumie location anakuja.
Mwambie andike Next Entertainment inakuja.
Next Entertainment.
Mwanao kafika bei. Mako ndo anapiga. Hello. Ah, okay sawa. Sio kumbe. Mtu mwingine nikajua ni mama yako. Sasa bwana mtazamaji, tumewatumia wazazi wote wawili. Uzuri mamake huyu anapanda boda mpaka hapa, huyu mamake ni msomi msomi alivyoelezea, ametumiwa location. Ana Bolt. Ana Bolt nini? Gari, bajaji?
Sijajua ila apende kutembelea pikipiki.
Ndugu yangu andaa ila nauli. Ipo. Shaambiwa umefika bei. Sawa bwana, tunawasubiri hao wazazi. Bila kusahau bwana, tuko na udhamini kutoka Tronics Kariakoo Mtaa Likoma na Grey. Bwana, jamaa ndo wananyeka mjini sasa hivi. Wana vifaa vya jumla na rejareja. Lakini usisahau nyuma ya kamera yuko G-Maker G Machine, mkali wa hizi kazi. Sawa, tunaendelea kuwasubiri wazazi hapa. Karibu mama. Yo, najua nimekukatisha kumalizia hii content. Sasa nakukumbusha kitu kimoja. Umesahau kubonyeza subscribe hapa chini. Sasa tafadhali nakuomba unisaidie kusubscribe hii channel ili uwe mwanafamilia. Lakini kama unataka kuona kila notification inapokuwa na post, basi bonyeza kengele hapo juu. Utakuwa umetisha na utakuwa umejoin kwenye familia ya Mr. Raymore. Ciao. Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Tupo na mwanao hapo mama. Karibu.
Asante.
Karibu kae. Usishangae tunachukua video. Tumeamua tuchukue ushahidi kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka tuviweke sawa hapa. Mwanao karidhia kwamba anamtaka mtoto lakini pia anataka kuendelea kutoa matumizi. Na anataka waungane huyu na mwanamke wake. Kwa sasa tukasema ngoja tuchukue na ushahidi kabisa ili asije akakana. Video iko pale ina shoot, inarekodiwa. Sawa? Sawa. Kwa hiyo namsubiri mamake huyu hapa naye afike ili kikao chetu kiende sawa. Watazamaji, tunamsubiri ashafika mama yake Ali hapa, kwa hapo tunaendelea kumsubiri mama yake Isabela. Wakati unampigia amefika wapi? Maana du tumekaa sana ndugu zangu. Nyuma ya kamera yuko Jimeka G Machine. Ah, mbona mwangalia jicho mwanao jamani? Sio kampiga mbele ya kamera. Sawa. Si ushamlipa huyo, mbona anapiga honi?
Na nishamlipa.
Ah, naona anampigia honi nikajua hujalipa.
Tena mambo ya kurekodiana hapa.
Ah, hamna.
Haya kwenye TV tena.
Kwanza shikamoo. Ah, sio TV.
Marahaba.
Yaani kinachoendelea hapa ni kwamba ni kikao ambacho kinahitaji kichukuliwe na ushahidi.
Ah.
Sawa? Wala sio mambo ya nani. Ni ushahidi tu tunachukua kwa sababu mwana yule mkweo sasa. Si unamfahamu yule mkweo?
Namfahamu.
Sasa kakiri kwamba yuko tayari kuendelea kumlea mwanae na yupo tayari pia kuhudumia mke wake. Sawa. Sasa nikasema kwamba tusifanye hivi giza giza, tuwaite wazazi lakini pia ichukuliwe na ushahidi. Kwa hiyo
Waandishi wa habari au we ni nani mwenzangu?
mimi ni mwandishi wa habari, naweza nikasema hivyo.
Ah. Okay.
Karibu mama.
Asante.
Tushakuandalia na kiti kabisa cha kukalia.
Haina shida.
Aise, ndugu zangu, kwanza samanini kwa kuwasumbua. Na Ndugu yangu hapa kaniletea malalamiko kuhusu mke wake hapa. Kanielezea kwa upande wake, nimemuelewa, lakini nikasema kwamba sio vyema pia niite na upande wa pili. Na mwanamke wake pia kanielezea, nimeelewa. Lakini sasa tulipofikia mwafaka, huyu alikuwa anataka mtoto. Umeona? Nikasema sasa labda huwezi kuchukua mtoto hivi hivi giza giza. Mama yake lazima naye pia, mama yake sasa bibi yake, si ndio? Na lazima aridhie kwa sababu yeye mtoto anaishi kwa bibi yake sasa hivi. Si ndio? Akasema lazima pia naye awepo. Sabi mkubwa. Kwa ndo swala zima la kukuita hapa. Kwa nitangulize samahani sana kwa kuharibia muda wenu. Nimewasumbua, lakini hata hili pia ni muhimu pia kuweka usawa, watu wasigombane hao wawili na vitu kama hivyo.
Mimi niseme bila samani. Yaani kwanza niulize. Akwambia yeye anamtaka mtoto, si ndio? Hana shida na mke.
Bwana, mbele yenu bwana, hapa kuna chaja mpya kutoka Tronics, wauzaji wa vifaa vya jumla na rejareja pale Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey. Sasa hivi wamekuletea chaja mpya. Hii chaja ambayo ni fast charge. Uzuri wa hii chaja unaweza kuchaji simu hizo mbili. Kuna type C hapa, kuna podi ya type A, wazee wa USB mnajijua. Kwanza uzuri wa hii chaji pia ni nzito, kwanza ukigusa hivi ni nzito. Na ukichomeka kwenye simu sasa inakuonyesha kabisa fast charge kama unavyoona hapo mtazamaji. Hawa jamaa wapo Kariakoo mtaa wa Likoma na Grey, wanauza vifaa vya jumla na rejareja. Ukiingia pale Kariakoo mtaa wa Likoma na Grey, basi ni kabla haujafikia Valentino Hotel kama umetokea Msimbazi A, umeona? Wako pale Tronics Shop Accessories, wauzaji wa vifaa vya jumla na rejareja. Karibu sana mteja.